Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa mara nyingine tena ni mtumishi wako Sefania. Nimekuja mbele zako kukuletea tu ujumbe mfupi kwa ndugu zetu wote ambao waliobatizwa, waliosema kuwa wamemkubali Yesu Kristo na kumfuata yeye kama kuwa mwamba na mwokozi wao wa maisha yao. So, kwa mbele ya kuingia huko basi, hacha twende tumkaribishe Mungu wetu, tuanze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuja kunena na wana wake. Tuimbe kidogo. Iwe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Iwe mwana wa Mungu, niokoe nami, nikutumikie na niende Sayuni. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, milele na milele. Mwokozi wetu uishie mahali patakatifu, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, nakwenda kusema asante na shukrani kwa kuwa umekwenda kunipa kibali na nafasi kama na hii, e Mungu wetu. E Mungu wetu, tazama mwana wako nimekwenda kusimama mahali hapa kwenda kuongea na wana wako ambao walikwenda kuyakabidhi maisha yao kwako wewe. E mwamba wangu, nakwenda kuomba nguvu zako ziweze kutawala mahali hapa, Roho wako aweze kushuka kuja kunena na wana wako. Mimi nisimame tu hapa, e Mungu wangu, lakini wewe uje unene na wana wako. Ni hayo machache, ninaamini utakwenda kunenekania na ninaamini utakwenda kunena vyema na wana wako. Ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liimidiwe. Kama jinsi nilivyotangulia kusema kuwa tunakwenda kutuma ujumbe kwa ndugu zetu wabatizwa au na kwa wale ambao wanafikiria kubatizwa hapo mbeleni. Wao jiulize maswali haya ambayo tutakwenda kuyagusia humu ndani. Siku hizi tunao wabatizwa wengi katika makanisa na tunao wabatizwa wengi katika dunia, lakini ni wabatizwa wachache wanaotenda kama jinsi walivyosema siku ya ubatizo wao. Hatujui ni kwa nini inakuwa ni hivyo. Wengi wanasema wako tayari kuambatana na Yesu, kwenda naye, lakini kiuhalisia hawako tayari kuacha matendo yao maovu. Ndugu yangu tu niwakumbushe tu kuwa ukijiona kuwa haupo tayari kuambatana na Yesu Kristo, usipende kutuma jina la Yesu Kristo lizarauliwe, litukanwe. Achana nalo. Achana nalo. Kwa sababu unapokwenda kusema kuwa umeambatana na Yesu, matendo yako pia yaoneshe kweli umeambatana na Yesu. Ndio ile ambayo tunasema kuwa imani pasipo matendo imekufa. Ni sawasawa na mwili wetu pasipo roho, mwili umekufa. Unaamini tu Yesu, ninamwamini Yesu Kristo kuwa mwamba na mwokozi wangu. Je, matendo yako yanaonesha nini? Uwe mbatizwa uliyesema kuwa kuanzia sasa mimi Sefania nimemkabidhi Yesu maisha yangu kuwa mwamba na mwokozi wangu, lakini bado matendo yangu mimi mtumishi Sefania bado yanaonesha kuwa mimi sijaambatana na Yesu. Kwa maana Yesu mwenyewe alisema kuwa ukijiona upo tayari kuambatana na mimi, jua uwe tayari kuikana nafsi yako na kushika msalaba, kwa sababu yeye alijua kuwa mtu anapokwenda kufanya nini, kuanza kuambatana naye, tayari amejenga uadui na watu wa ulimwengu. Sasa wewe unaona ile kuambatana na Yesu ni kitu ambacho hakifai kwako, bora uambatane urafiki na ulimwengu. Sasa ni faida gani unayopata kule, na wakati wewe tayari umeshasema kuwa umeambatana na Yesu, maisha yako umemkabidhi Yesu Kristo awe mwamba na mwokozi wako. Ndugu yangu, nikwambie tu kuwa unapobatizwa Tambua uyaache mambo yako yale ambayo ulikuwa unayatenda zamani. Mambo machache ambayo unatakiwa ujue kipindi unabatizwa. Jua kwa nini unabatizwa na kwa nini unakwenda kule na kwa nini unamfuata yule. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwa nini unabatizwa, sidhani kama unaweza ukarudi nyuma kwenda kutenda mambo maovu. Lakini usipojua kwa nini, bado utaendelea kujichanganya tu ndugu yangu. Kwa nini utende jambo bila kujua kwa nini? Utakuwa kama wale watu ambao waliomfuata Absalomu katika kipindi kile cha ufalme wa Daudi. Walimfuata bila kujua wanaenda kutumika nini. Kumbe ilikuwa ni kipindi Absalomu anakwenda kujitangazia ufalme kule Hebron. Sasa wewe unaambatana na Yesu na wakati hujui unaenda tumika nini kwa Yesu. Unabatizwa tu kwa sababu rafiki yako alibatizwa. Unabatizwa tu kwa sababu unaona watu wanakucheka. Wengi wenu mnaobatizwa sasa hivi hamjui hata kusoma Biblia. Yaani hata ile kusema ukae chini ujue kusoma hii Biblia hii, uchukue Biblia usome, wengi wenu hamjui. Kwa nini? Na wakati umesema umeambatana na Yesu. Yaani unaambatana na mtu usiyemjua, utamjuaje Yesu usipojifunza neno? Soma maandiko matakatifu ili uweze kumjua ni nani unayemfuata na ni mambo gani unayotakiwa kuyatumika ili uweze kuenenda katika misingi sahihi ya kuwa naye sambamba. Sio useme tu ninamfuata, ninamfuata, nimeambatana naye, awe bomba na mwokozi wa maisha yangu, lakini bado haujui hata kujifundisha neno lake. Haujui hata, yani haujui hata, yani hata kusema ile ya kusoma Biblia haujui. Umejidai kuwa umemkabidhi maisha yako, umemkabidhi maisha mtu usiyemjua. Ni sawasawa na kuolewa au kuoweshwa na mtu ambaye hujawahi kumuona, umepelekwa tu, umeenda kuikaa na mtu usiyemjua. Je, hiyo ndoa itadumu? Hiyo ndoa haiwezi kadumu. Sasa ni heri utambue ni nani unayemfuata. Ni heri utambue kwa nini unakwenda kubatizwa. Kwa nini unaenda kubatizwa? Kwa nini unaenda kutenda jambo lile? Usitumike kwa sababu rafiki zako wameshabatizwa. Tumika pale nafsi yako inapokwenda kurizia kubatizwa, inaporizia kumfuata Yesu Kristo kuwa mwamba na mwokozi wako. Yawezekana kuna wengine ambao walibatizwa kama mimi kipindi cha safari za kuja Marekani. Umepelekwa tu bila hata wewe kujua. Hivyo tu nikwambie tu kuwa haijalishi umepelekwa aje, lakini jua kwanza yule ambaye unayekwenda kumkabidhi maisha yako ni nani. Kwa nini unaenda kutumika vile? Ujue tu kwa nini unakwenda kutumika vile. Na ujue kwa yule unayekwenda kumkabidhi maisha yako ni nani. Mimi kipindi nilichokwenda kubatizwa sikuwa ninaenda kanisani. Nilikuwa tu ni mtu wa nyumbani. Mimi na mpira ndo alikuwa rafiki yangu. Baada ya mimi kuisha kwenda Sunday school, mambo ya kanisa hii, kanisa za wakubwa zilikuwa naenda. Nilibatizwa kipindi cha hivi ya kuja Marekani. Wazee wakasikia tu ukienda Marekani watoto wajabatizwa watabatizwa kwa pesa nyingi nini na nini. Sasa kuja kupiga hesabu tumeshakuwa watoto karibuni watatu ndio umeshakuwa na kimu cha kuinukia. Nakuja kuambiwa tu siku bana, leo hakuna mtu wa kutoka hapa nyumbani. Najiuliza kuko nini? Siambiwi. Nauliza mamangu kuko nini? Siambiwi. Na saa 10 tu ya jioni tu twende huku chini. Tunaenda kufika kule, tunaenda fika kanisa kwa ndo babangu alikuwa anaingia. Sijawahi kufika kwa ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ile nilikuwa ninajua naingiaga kanisa fulani. Iko sehemu fulani. Nikafika pale. Tuko pale, kuko nini? Eti tunakuja hapa tunasubiria mwalimu wa kanisa afike. Mwalimu wa kanisa alivyofika anaanza kuuliza, ibali bamu yobatizwa. Ibana. Mikro yangu nikasema yani hivi tunaenda kubatizwa kweli? Mimi mwenyewe sipo tayari. Sijawa tayari. Licha ya kuwa nilikuwa ninajifunza neno la Mungu, lakini kubatizwa kwangu nilipokwenda kubatizwa hakukuwa kwa ambako mimi nilikwenda kurizia katika nafsi yangu. Yaani nilipelekwa kwa sababu hivi vya safari za kuja Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kubatizwa. Mwisho wa siku niliishi na kile kitu rohoni mwangu kuwa nilibatizwa katika njia ambayo mimi sikufurahiwa nayo. Je, naweza nikabatizwa tena? Muda mwingine nilikuwa najikuta ninasema hapana, haiwezekani.
Lakini baada hapo nikapata neema ya kuambiwa kuwa ubatizo wako labda uliobatizwa ndiyo njia pekee ambayo Mungu aliona kuwa ndiyo njia yako ya kukuita katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema, Mungu wangu, yani kwa njia ile uliyotumia kuniita, hata licha una njia nyingi za kuitana katika kazi yako, lakini njia ile mimi mwenyewe sikujisikia utayari wa kubatizwa, kwa sababu sikuwa najua mlango wa kanisa. Hiyo ndio ilikuwa tu sababu ya mimi kutojisikia utayari, lakini nilikuwa ninasoma Biblia, ila sikukuwa naenda kanisani. Maanake sikukuwa na kanisa yote ile ambayo nilikuwa ninaona eti naweza nikabatizwa, kwa sababu sikukuwa ninaenda. Mungu wetu aturumie. So ndugu zangu, upende kwanza kujua kwa nini unabatizwa. Ujue kwanza kwa nini unabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujua kwa nini unabatizwa, kwanza ujue na ubatizo ni nini. Najua wengi mnabatizwa kabla ya kubatizwa mnakuwa na mafundisho. Mnafundishwa ubatizo ni nini, na unafundishwa ukibatizwa unatakiwa uishi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini wachungaji wenu nao wanawakosea. Mnabatizwa na wanawabatiza, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuwapatia zawadi ambayo ni kiongozi wenu. Huyu ndiyo kiongozi wenu, Yesu Kristo wenu, ambao nyinyi ambao mnasema kuwa tumeambatana na Yesu Kristo. Yesu Kristo wenu mtakayeambatana naye, atakayeanza kuwafundisha sasa kuenenda kama yeye, ni huyu. Huyu ndiye kiongozi wenu. Hii ndiyo zawadi ambayo mbatizo anastahili kuipata siku ya kubatizwa kwake. Biblia. Unanijaza maua, je, maua yatanifundisha neno la Mungu? Maua yatanifundisha jinsi gani ya kuenenda kiroho? Maua yatanifundisha kuenenda kama Mkristo? Maua ya nini? Nikabidhi Biblia ili